Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama huja subscribe kwa hii channel, subscribe. Leo niko na jamaa anaitwa Kamati.
Channel gani?
Hey, jina ya channel wanaijua, hii ishajulikana.
Waambie jina ya channel. Hapana, kuna wageni wanaingia, kuna watu wanawatchingi kama wameenda.
Zablon Loy Show.
Ambaye haja subscribe lakini na pia
Kama huja subscribe kwa Zablon Loy Show, kumbuka usubscribe.
Yeah.
Leo Kamati, unajua ni muda tujapiga ka story. Na alafu unajua stories zinakuja mbaya mbaya sasa tena. Kwanza kuna ya Saudi au wasichana kama hilo sikoko yao wameweka ka gold, watu waambie.
Ah. Hii hata si Rosecoco bwana hii.
Hii ni nini?
Hii Wakikuyu wanaitanga noe, ile maragwe kubwa kubwa shapeless.
No way.
Yeah. Kwa sababu acha nikwambie wadau, unajua kuna kitu lazima tuambiane ukweli. Hao watu wamefanya hii kitendo si wasichana, ni wamama wakubwa wenye wanastahili kuwa wanapewa wasichana wadogo wale wako Gulf mawaidha, kuwafundisha jinsi.
Ni watu.
Ni wamama wenye wamekaa Saudi Arabia miaka. Walikemboi, Mungu akawahurumia wakatoroka, hawajaishikwa. Sasa wamekuwa na kiburi. Wanatumia ujuzi katikati ya miguu kusurvive. Sasa wameona sasa sababu wameona wameuza hii kitu miaka mingi Saudi Arabia hawajaishikwa, wamepandwa na kiburi imewaingia.
Kiburi imefika huku.
Mimi kile kinaniuma sana hata si hiyo. Mnaua mtu mkisema nyinyi ni Wakenya. Nyinyi ni Wakenya akina nani?
Na naongea Kiswahili.
Unajua wameua huyu jamaa, wacha niwaambie huyu jamaa amekufa ile ukweli, sasa si mchezo. Na wamempiga wakisema sisi ni Wakenya. Wewe niambie. Alafu sasa ule msichana mwenye innocent, ule msichana mwenye anafanya kazi kwa nyumba, ule msichana mwenye hajawahi hata fikiria umalaya, ule msichana mwenye anakula hiyo mshahara yake ya 30,000.
Sasa hivi nasikia watu
Leo atadhulumiwa, kesho atanyang'anywa, Mwarabu atamfanyia kile anataka sababu aliona video kwa mtandao.
aliona video kwa mtandao. Alafu sasa hivi nasikia kuna Wasudani wameamua kwa kubaya kubaya, wanaokota kuokota.
Sikiza nikwambie, Wasudani wanaweza amua kukua kubaya, lakini ile ukweli mimi nitakwambia, wasichana wetu walichoma, lakini kitu hatuta entertain ni Wasudan waanze kufuruga Wakenya innocent ati kwa sababu Msudani wao aliuawa.
Walichoma.
Si hata hao washaua Mkenya. Kwani ni uongo? Si Wasudani washaua msichana Mkenya? So ikifika mahali ati watasema watakuwa wana attack wasichana wetu hata wenye wako husika kwa hiyo nini.
itakuwa sio sawa.
Yeah, itakuwa si sawa na pia sisi tutaamua. Kwa hivyo kile tunasema hatusupport ile kitendo ilifanyika.
Lakini
Lakini hao wasichana walifanya hiyo kitendo washikwe na wahukumiwe.
watafutwe
Na ikiwezekana tukipata majina zao tunawafuata mpaka kwao, tunapigia wazazi wao simu, tunawaambia sikiza, msichana wako ni malaya Saudi Arabia na aliua. So kama mnazika mgomba ya mandizi mzikange kwa sababu hatarudi.
mapema. Naenda atanyoroshwa.
Sisi ndio tutasupport anyongwe kabisa. Kwa sababu kitu ya kwanza wametuharibia sisi kama Wakenya.
Wakenya kwa Wakenya yeye.
Kitu ya pili wamechafua jina ya nchi ya Kenya. Bendera ya Kenya imejaa matope kwa sababu ya wasichana wanne.
Sasa hivi
So hizo ni vitu hatuta entertain. Mimi kwangu bro, hawa watu wana kitu.
Na kwa benefit zao ambazo they cannot get anything. Naona kitu
Hawa Zablon, unauza hii kitu miaka 5, miaka 10 hujai toka, ni kumaanisha wewe ni malaya.
na hujai toka.
Ndio unaona hawa watu wanapeana hii kitu na installment bro. Kama una habari, kile walikuwa wanaulizana hapo ni deni.
Ni deni. Hakuja.
Alikuja huyu jamaa alikuja akawakula wote, akawapatia pesa kidogo kidogo, hii ingine akaambiwa atakuwa analipa na installment. Unakwambia
Kwani sasa hivi ni simu anakopesha nguvu.
wanakopesha nguvu.
umalaya haya purchase. Unaona venye unaendanga kununua kitu unaambiwa toa deposit, hii ingine utalipa kwa miezi 14.
Deposit.
Sasa kuna down payment.
Wewe ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Mwanaume mgani atalala na mwanamke na deni alipe?
Hiyo hamna tena kulipa.
Niambie, na mwanaume mgani atalala na mwanamke na deni alipe?
Hiyo hakuna kulipa.
Hawa wasichana ni wao walitaka hii kitu ifanyike. Kama wewe ni malaya, cash by hand. Unaona hakuna mambo kwa kusumbuana, nipe niku.
Nikupe.
Kama una kanyanga kubwa kubwa.
Basi kama vipi simjifunze kutoka wa Thailand. Mjue wa Thailand wanafanyagaje biashara. Tafuteni wa Thailand wawapeleke class mjue wanavyofanyaga biashara. Hamna mambo. Wewe umeshasikia kama Thailand ameua mtu kisa deni. Ya Rose Coco kwanza.
Sasa unajua wewe ndio unajua wa Thailand, tuambie hii maneno ulijulia wapi?
Hai, it's very bad. No, mimi kama najua sababu hata unaona hii Middle East, ukiwa hapa Middle East unapatana na wasichana wa Thailand. Wengi wako huku na wafanyi kazi. Kazi yao ni nini? Unanielewa? Hao watu wanafanya kazi na ndio maana nchi zao zinaendelea sababu hata nchi zao wakiondoka wanajulikana na government yao.
Acha nikwambie shida na wasichana.
Hao wameenda kufanya umalaya na hawajulikani.
Acha hata ku nini? Kuna hawa wasichana wengine tuseme wa Filipino, hizi nchi zingine. Kuna vitu zikifanyika wanasema hapana. Kama hii ndio itafanya tupigane, hii kitu si sabuni ati tunaulizana, wewe enda tu.
Itaisha.
Unajua for the sake of peace, hawa wasichana walikuwa na choice ya kuambiwa mwanamke, huo mwanaume amka na uende na amani ikue.
Ingwe. Na ingekwisha.
Lakini ni kumaanisha wasichana wetu wa Kenya wana kiburi, Wataua mtu na warekod na wapost. Kiburi.
Na inaonekana ni labda ni social media imewaingia kwa kichwa sana.
Si social media.
Sababu unarekodi upeleke wapi hiyo video?
Bro, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna kitu mbaya kama mtu mpumbavu, unaona? Mtu mwenye ajielewi na ajui ni nini limlete Gulf. Ulitoka Kenya ukiwa na shida kubwa sana. Ulitoka Kenya ukiwa umeomba Mungu. Hao wasichana unaona hao tu malaya utu. Wakitoka Kenya kitu waliambia Mungu nisaidie nikifika huko niomoke.
Na uwezo wa mwaka vingine
Lakini alipofika huko akasahau ule Mungu aliongeresha. Sasa saa hizi kazi yake ni kuzungusha hii kitu. Unafikiri Mungu ukiekania ahadi na Mungu lazima utimize. Sasa ni Mungu anawaadhibu. Na watalipia hawa malaya. Mimi sikufichi, this time round tunawa smoke out. Hakuna Mkenya mwenye anafanya kazi na ni innocent ataenda jela kwa sababu ya hawa malaya. Mimi nakwambia ukweli. Mkenya ashikwe leo ati na hana hatia ameenda jela kwa sababu ya hawa malaya. Mimi nawaambia Gulf hakuna amani. Sisi ndio tutawatoa. Hatugojei serikali ya Saudi Arabia iwatoe. Tutawatoa, tunawajua na majina. Kuanzia Farida wa Dammam mwenye waliua Mwanakombo wote tutawatoa.
utatoka.
Si wali waste Mwanakombo. Tuko na evidence ya kutosha ya kwamba Farida wa Dammam ni ali waste Mwanakombo. Si ati ni kubahatisha, tunabahatisha. Alimuwaste, lakini serikali ilikataa kuchukua hatua. Sasa tunataka serikali ianze. Sasa tunaamusha ya Mwanakombo ianze upya. Waanze na Farida mwenye ako Dammam, na wakitaka evidence wanitafute niwape. Ya kuonyesha kweli Farida anajua kile kilikula Mwanakombo.
Kwa hiyo kama uko hapo na unataka evidence, Kamati amesema atatoa. Na alafu nyinyi wale watu mnafanya hiyo kazi, si poa. Na msiendelee hivyo, si mzuri.
Umalaya Gulf lazima itaisha. Si ati, si tafadhali.
Si poa.
Bro, mniangalie vizuri, ni mimi nawaambia. Mtajua naitwa kamati ya roho chafu kwa nini? Umalaya, kuuza pombe, hii madawa ya kutoa mimba mnauza hii Gulf itaisha.
Na bangi, na bangi.
Na bangi. Na si Saudi Arabia peke yake, hata hii Bahrain mtakoma. Hii hura na gudebia, hii ujinga mnafanya, mnatoa mimba mnaweka kwa isibala. Mtawacha, mtafanya kazi. Kama ulikuja kama housemaid, stick to that. Kama ulikuja kama cleaner, fanya hiyo. Lakini usiseme ati uko na side hustle ya kutumia ujuzi katikati ya mguu.
Hard work pay, lakini si hard work mbaya.
Acha upuzi. Kenya saizi hakuna Mkenya anaweza fanya kazi mzuri. Hata we mwanaume ukienda kupeana CV, we si malaya, lakini huwezi pewa kazi kwa sababu kuna tumalaya tuwili tutatu hapa Gudebia tumechoma.
Ukienda pale unaambiwa no.
Ukienda wewe ni Kenya, anajua Kenya ni malaya.
The same same.
Lakini si wote, ni wasichana tu kadhaa wamekosa adabu. So lazima sisi wenyewe tusimame tuondoe hawa wachafu ndani yetu, ndio heshima irudi. Bure si hivyo, visa za Wakenya Gulf zinaisha.
Zitakatwa.
Za wanaume na za wasichana zote zinaisha.
Na wasichana. Si zimeshasimamishwa mpaka sasa. Hata Bahrain huwezi ingia na visit visa.
Zinaisha.
Huwezi ingia na visit visa.
Huwezi wacha hata visit visa, hata kampuni ikikupatia visa ina take time.
Kampuni ni ngumu.
Ya Muhindi 3 days 4 days imetoka. Ya Mkenya inakaa hata miezi 3.
Hata miezi 3. Bro wangu ilikaa miezi 6.
Si unaona? Lakini Muhindi wanakuja kila siku.
Wana apply kwanza hata wakiwa kwao tu.
Wasichana wa Ethiopia wanakuja kazi ya nyumba Bahrain. Niambie msichana Mkenya mgani amekuja miaka 3 imeisha sasa hivi.
So tunajichomea wenyewe kwa wenyewe.
Si ndio?
Haya, wewe kama huja subscribe kwa hii channel, we are reminding you again. Umalaya acheni, hiyo kazi ni mbaya. Subscribe to this channel for more videos like this. Si ndio? Waambiwa subscribe.
Hapo sasa. Wadau, huyu jamaa ni Mkenya Mtanzania. Huyu jamaa amechukua msichana wetu na hajai lipa ushuru na ako tu hapa anasema tu subscribe. Tunataka kwanza alipe ushuru. Kwanza Ruto amesema 3%, wewe unastahili kulipa 15%.
Kwanza tulikuwa tu introduce free percent, hakuna haja ya kulipa 0%.
Ah, wewe unastahili kulipa kwa sababu unajua wewe umechukua msichana wetu, wewe ndio umefanya niko single.
0, 0%. Ah, ni 0%. Ni 0%.
So wadau, mna subscribe kwa Zablon Loy, anajitanga Zablon Loy TikTok, Zablon Loy Facebook, kila mahali mwenda mumtafute Zablon Loy na msubscribe kwa sababu tumekula mahari.
Show. Mpaka Instagram. See you on the next video.